Akamwambia piga uta, akawa amepiga. Alafu akamwambia shika tena, piga chini. Alikuwa anapiga tu hewa, akapiga mara ya pili na mara ya tatu, yule mfalme akaacha.
Shakate balas. Oh, Zalo shalabo.
Mfalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14 hadi 19. Maandiko anasema, basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoshafati mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake, akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mshale. Naye akatwaa uta na mshale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme, akasema, ifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapoangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akakasirika, akasema, ingekupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungelimpiga Shamu hata kuangamiza, bali sasa utampiga Shamu mara tatu. Bwana asifiwe. Huyu ni Elisha ambaye alikuwa ni Elisha nabii. Amen. Nabii Elisha ni habari kubwa sana katika maandiko, na si katika maandiko tu. Tunapotamka neno nabii Elisha sio jina geni. Watu wengi tumekuwa tukisikia nabii Elisha, nabii Elisha, mpaka tunazaa watoto tunawaita Elisha. Amen. Siku moja maandiko yanasema Elisha aliumwa. Alipoumwa akawa nyumbani amelala. Mfalme wa Israeli Yoabu akaja kumtazama Elisha. Raisi alipofika pale kwa Elisha, maandiko yanasema kwamba akalia, akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Amen. Kwa nini mfalme analia? Kwa sababu alielewa umuhimu wa nabii Elisha kuwepo katika taifa la Israeli. Kuna vitu vingi alikuwa akivisaidia, hasa vya kiroho na kimwili. Popote pale anapokuwepo nabii katika mazingira yote yale. Amen. Kuna mambo mengi watu wanapokuwa wametambua thamani yake, watafanikiwa wengi kupitia mikono yake. Kwa hiyo mfalme alipofika pale anaumia kwa sababu alimwangalia akaona huyu ameumwa, lakini huyu ni wakufa, na kama akifa vipi kuhusu hatima ya taifa lake? Haleluya! Kwa sababu kabla mambo mengi hayajatokea aliwaambia, lakini pia aliwasaidia watu wengi waliokuwa na matatizo ya kijamii. Nyakati zile nabii walimpa heshima sana, ni mtu ambaye aliheshimika kwenye taifa, wanamheshimu kwenye taifa, wanamjali kwenye taifa, na jambo lolote lile walikuwa wakienda kuuliza njia kwa nabii, nini wafanye. Bwana asifiwe. Wewe Mungu amemweka nabii kwenye malango yako, ukimtumia vizuri utapata faida, ukimtumia vibaya utapata faida yake. Sijui naeleweka? Mungu amemweka nabii kwenye malango yako, si mpaka nabii aende ukaa huko. Kitendo cha kuwa unatoka nyumbani unakuja hapa ukatambua thamani ya nabii huyu, Mungu amemweka kwenye malango yako. Kwa hiyo kwa matumizi mazuri utaipata faida yake. Sasa wakati nabii Elisha ameumwa na mfalme Yoabu amefika pale, baada ya mfalme Yoabu kulia, Elisha akamwambia mfalme kwamba tafuta upinde na tafuta uta, alafu geuka uangalie kwenye dirisha la mashariki. Alafu nabii Elisha Akawa amemwekea mkono mfalme Yoabu. Alipomwekea mkono akamwambia piga uta, akawa amepiga. Amina. Alafu akamwambia shika tena, piga chini. Alikuwa anapiga tu hewa. Amen. Akapiga mara ya pili na mara ya tatu, yule mfalme akaacha. Maandiko yanasema nabii Elisha akaumia sana moyoni mwake, akakasirika, akasema ungepiga hata mara tano hata mara sita, maanake ungepiga zaidi. Amen. Sasa mfalme wakati anapiga alikuwa hajaelewa ni kitu gani anakifanya. Elisha akamwambia utashinda mara tatu tu ulizopiga chini kwenye ufalme wa Shamu, alafu mara nyingine wao watakushinda wewe. Kwa hiyo ulikuwa na nafasi, utakiwa upige mara nyingi ili utakapoenda vitani ushinde mara nyingi. Kwa hiyo wakati Elisha anafanya kile kitu, kumbe ilikuwa ni jambo la kinabii, lakini mfalme akalichukulia ni jambo la kawaida kwamba ni kupiga uta chini. Halo, halo. Sasa hii inatufundisha kitu pia hata kwetu. Ina maana mfalme alipata nafasi ya kuonana na Elisha kwenye nyakati zake za mwishoni mwishoni. Kwa hiyo alitakiwa afuate taratibu au protocol zile, na sio kufuata tu, alitakiwa afanye zaidi. Lakini kwa sababu mfalme hakutambua jambo hilo kwamba yeye ni nabii ambaye yupo hapa, lakini muda wote anaweza akaondoka, ili muda huu nilionao basi hata iwe faida kwangu. Akapiga mara chache, kumbe alitakiwa kupiga mara nyingi. Hii inatufundisha jambo kwenye maisha yetu. Tunapoingia kwenye kuomba, usiombe mara moja. Halo. Kuna mtu anaingia kwenye maombi anasema nimesali wiki tatu zinatosha. Wala sali mara nyingi. Kuna wakati Mungu atakupa kushinda mara nyingi. Sinaeleweka? Sali mara, Mungu atakupa kushinda mara nyingi. Sinaeleweka? Kwa hiyo ina maana mfalme, na ni kweli ukiendelea, alipoingia vitani alishinda mara tatu tu, na baada ya hapo taifa liliingia kwenye shida. Nabii anapokuwa anasema jambo, na wewe muda wote ule unatakiwa kuwa makini naye, kwa maana yeye ameibeba habari njema ya maisha mapya kwenye maisha. Kwa sio kila muda ni kuchukulia poa, ni kuchukulia kawaida. Akamwambia fanya mara nyingi. Hapo unaweza kumwambia mtu kama nenda ukaombe, nenda ukafunge. Sasa yeye kwa sababu atajipiga hapa hapa inatosha. Hakuna utakiwa kufanya mara nyingi. Kwenda kwenye kufanya mara nyingi ndivyo ushindi wako utakavyokuwa mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alikasirika. Kwa nini anakasirika? Kwa sababu hakufanya mara nyingi. Na Elisha anaumia. Na kumbe ile jambo la kinabii muda huo lilikuwa limepita. Kuna hata ibada nyingine tunazifanyanga, kumbe ni za wakati tu, ni za muda tu. Amen. Zikipita zimefanyaje? Zimepita. Hapa nimekuwa na mifano mara nyingi. Hapa tumekuwa tukifanya ibada mara nyingi mbalimbali, na mafunuo ya hapa mara nyingi hayajirudii. Haleluya. Lakini kila jambo kuna watu linaweka mambo sawa. Sasa usikute ile jambo lile ndio kumbe zilikuwa nyakati zako. Hakuna kitu kibaya kama ukosea wakati. Unaweza ukakosea wakati. Amen. Alafu kaendelea kuhangaika. Sisi wenyewe huku ni wakulima. Hatupandi kila wakati mazao. Tunapanda wakati wa msimu. Msimu ukikupita umekupita. Sio, unanielewa vizuri? Ukikupita umefanyaje? Ukishapita msimu wa mvua tunaingia kwenye jua. Kwenye jua kutakuwepo kazi nyingine, labda uende upige mawe na kokoto. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Au sieleweka vizuri? Kwa hiyo hata kwenye maombi, hata kwenye ibada tunazifanya, kuna vitu vingine kumbe ni kama msimu, kinapopita kimefanyaje? Kimepita. Kwa jicho la kwako ni lipi? Wewe unatakiwa kuwa makini kwamba hili utawezana nalo vipi? Yawezekana ni wakati wa Mungu kunijilia kwenye maisha yangu.
Sio, inaeleweka? Lazima utambue wakati wa Mungu kujia. Unapokuwa unasali, unamcha Mungu, unafanyaje? Lazima ifike hatua uelewe nyakati. Lakini kwamba nyakati inaweza kuwa nyakati za kubarikiwa kwangu, zinaweza kuwa nyakati za kufanikiwa kwangu, zinaweza kuwa nyakati za kubarikiwa kwangu. Zitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hata kwa Mungu, omba mara nyingi, sali mara nyingi. Amina. Kama unaweza kufunga, funga mara nyingi. Kama unaweza kutoa sadaka, toa mara nyingi. Usijiulize kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, itakukwamisha. Inaweza kukwamisha kama mfalme wa Shamu. Kama nimefanya hivi na hivi na hivi, lakini bado hakuna majibu. Sio mfalme wa Shamu, mfalme wa Israeli ambao alimwambia piga, akapiga mara tatu. Hakuna mara tatu zinatosha. Nilishamwambia ungepiga mara nyingi zaidi ili ushinde mara nyingi zaidi. Na mfalme wa Shamu hakuelewa kwa nini amempa uta. Kama amempa uta, amechukua uta, chukua upinde, maanake ni vita. Alitakiwa pale akili yake ifunguke haraka. Hello. Hello. Hivi tuko pamoja? Tuko pamoja. Lazima ifike hatua muda mwingine ufunguke. Hivi ibada ni ya nini? Ibada ya kuombea wanafunzi. Na kwa ni kweli, tena ni kweli, vitoto vya nyumbani kwetu huwa havifanyagi vizuri. Au wanafanya vizuri lakini wakorofi shuleni. Amina. Nasema wako muda mwingine na ibada nitawaombea. Kumbe Mungu alikuwa anahitaji kwa muda huo ili akafanye jambo kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye kipindi cha kutawanya maadui zetu mara saba. Amina, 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 amina. Utajua ni wakati wa nani. Wewe ni wakati wako. Lakini unakaa, mimi sina hata adui. Barikiwe sana. Barikiwe sana ambaye una adui. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana ambaye una mtu wa kupinga, una mtu wa kufanyaje, una mtu anayekushambulia. Ni jambo jema. Lakini ambao unaona kama unahisi maadui wanakuwa wengi kwenye maisha yako, endelea kusimama imara, pambana nao, wavunje, sambaratishia, wapigie mbali. Usiseme nimevunja leo imetosha. Endelea kuvunja, endelea kupiga, endelea kuangusha, endelea kukanyaga mpaka wakisha wanasema kwamba hapa nimejiridhisha, nimewapiga na wapo tena kwenye maisha yangu. Sio, naeleweka vizuri? Maombi tunayoyaomba huwa yapotei. Kuna wakati yatakuja kukujibu na ulishaacha kuomba. Kuna wakati tunaombaga vitu alafu tunaacha kuomba kabisa, lakini vile vitu vilivyokuwa tunaviomba vinakuja vinatokea kwamba niliwahi kuomba Mungu anipe kitu fulani, kumbe ndio hiki. Haleluya. Inawezekana hapo na Mungu ulishamtukana, lakini Mungu ni wa huruma. Maombi yako maana yake Mungu anaonyesha kwamba maombi yako huwa hayafi. Anakuletea kile kitu ulichokuwa unakiomba. Halo. Halo. Mwambie mwenzako omba mara nyingi. Mwambie omba mara nyingi. Mwambie omba mara nyingi. Mwambie sali mara nyingi. Kwani shida iko wapi? Shida ni kusali. Naambia mtu hapa nani anafanya ibada nyumbani? Hakuna hata mmoja. Si ndio maombi ya usiku wakati wa kwenda kulala. Baba ya nenda Yesu, naomba nilinde siku ya amina. Wala tushaka watu hapa. Mwingine anaamka anaenda kazini. Wengine maji anaenda mdomoni. Yaani hakuna kupiga mswaki kutoka mdomoni. Anawahi wapi? Anawahi wapi? Wewe afunguke sana. Alafu yeye anajifanya anasema najua nabii yupo ananilinda. Anakulinda. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jifunze kufanya mara mara nyingi na Mungu atakufanikisha mara nyingi. Mungu anaangalia nia na bidii yako na juhudi yako. Na maandiko yanasema Mungu sio dhalimu hata mdhulumu mtu.
Vile ambavyo unasimama mbele za Mungu ndivyo vile yeye ataendelea kusimama kwenye maisha yako. Sijui naeleweka? Sijui naongea na wazee ambao wapendelea kusimama mbele za Mungu. Vile ambavyo unasimama mbele za nani? Vile ambavyo unaendelea kumtegemea nani? Ndivyo na Mungu ataendelea kusimama kwenye maisha yako. Atakutetea, atakupigania, atakuonekania kwa namna ya pekee. Ila unapopata nafasi ya kumcha Mungu, omba. Unapopata nafasi ya kuomba, omba. Unapopata nafasi ya kusali, sali. Acha kusema kwamba sijisikii vizuri, acha kusema kwamba mimi si nini. Wala unasema jisikii vizuri. Unasubiria uje upende kusali wakati wamekuwekea dilipweti. Pigie nabii. Pigie nabii. Unasubiria uwe hivyo. Haleluya. Mwambie mwenzako unapokuwa na nafasi itumie vizuri. Piga chini mara nyingi zaidi. Omba mara nyingi zaidi. Sali mara nyingi zaidi. Utafanikiwa. Utafanyaje? Utafanikiwa. Ndio kuuliza swali dogo. Sisi tumesali. Mimi nimeanza kusali. Huu ni mwaka wangu wa yani kwanza kusali kwamba hapa nimemaanisha niko serious. Ngoja nihesabu. Hebu nihesabie hapo 2010. Na kila siku namuomba Mungu, siachi. Siachi. Siachi asubuhi, siachi usiku wa manane, siachi jioni, siachi muda wote, kwa sababu kuishi kwangu kote ni Kristo. Kuishi kwangu kote ni maombi, kuishi kwangu kote ni kusali.
Shakate balasi. Oh, Zalo shalamo. Viriri bihasha.